Roho ya tamaa ikikaa ndani inaweza kuhamisha kwenye laini. Watumishi wengi sana majira haya wakiambiwa ya kwamba Bwana nataka ufanye jambo kama hili kwa ajili ya huyo Mungu wako uliyembeba, wako tayari kuuza. Ndio maana nakwambia hivi, sio kwamba narudia, labda nimekosea, ni jambo la ukweli. Ndio maana watumishi wengi wameanza kutengeneza vitu wauze, sio kuhubiri. Wameanza kutengeneza vitu, mahubiri yameanza kufa, vikundi vya maombi vinakufa kwa sababu ya vitu wanavyouza sana, kwa sababu ya tamaa. Vitu vinauzwa kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ingelikuwa ni mafunuo ya Mungu, yeye mtu angekuja hapa anasema hivi vitu nilivyoweka hapa hivi Mungu amenifunulia. Kwa leo hatuuzi kitu, ila jina la Yesu limekaa ndani yake. Kwa hili jina la Yesu tumetamkia jina, haya maji yataponya watu, na kweli watu wakapona. Hata ukiangalia watumishi wa Mungu akina Elisha walipoenda mahali wakaambiwa, Elisha, mahali hapo unapoona kuna watu, usione watu, mji huu ni mzuri namna kama hii, huu mji lakini unazaa mapoza, huu mji unazaa mapoza. Akasema hivi, Mungu amenifunulia, lete chumvi, lete chumvi, lete chumvi, nionyesheni mahali maji chemichemi zinakotokea. Wakamuonesha, akatia chumvi, akasema huu mji usizae mapoza. Wote waliochota yale maji, mji haukuzaa mapoza tena. Biblia inasema mpaka leo ni mji ambao umebarikiwa. Nini? Hakusema ninauza hii chumvi, alisema leta chumvi mlio nao. Yalikuwa ni mafunuo. Na kesho yake hakusema chumvi. Walipompelekea mtoto amekufa, akamkumbatia, akasema fufuka, akafufuka. Hakuuza chumvi tena. Huyo alipoambiwa vitu vingi hakufanya chumvi. Alipoenda kwa yule mama akasema, mama, lete chupa yako, hiyo chupa yako haitaisha, lete mapipa, lete mapipa. Hakufunulia chumvi tu kwamba inauzwa. Mafunuo yanabadilika. Mwombe Mungu akugeuzie, akubadilishie, ili upate kuyafanya yale Mungu aliyokutuma. Haleluya. Hakufanya lile ile kwamba leo tunaona chumvi, kesho tunaona chumvi, kwa sababu ile chumvi iliwaponya watu, ilitoa mapoza. Chumvi, leta chumvi, leta chumvi kila mahali. Hakuna tamaa ndizo zinazofanya watu wakae mahali. Na wakati mwingine nitaka uwe makini, iweni macho, jichunguzeni, zichunguzeni imani zingine zimetoka wapi hizo imani zingine. Usipokuwa macho, tulianza mwanzo kabisa kukufungua macho na bado tunaendelea kukufungua macho. Tamaa ikija ni namna ya kukuhamisha kwenye laini ili usitumike sawasawa na kusudi la Mungu. Hata kama ni kazini kwako, dukani, kuna kitu kinaingia ambacho najua katika kazi zote ninazozifanya hili linanilenga, hili linanilenga, tamaa ya hiki kitu ndicho kinachonisumbua. Kukishinda hicho kitu leo ndio siku yake. Haleluya, haleluya.